Itukuzwe damu ya Kristo. Karibu ndugu mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe msikilizaji wa Radio Mwangaza FM kusikiliza ujumbe wa Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo ni tarehe 29 mwezi wa 8. Nitamaliza maisha yangu ya hapa duniani kwa furaha kama nitapewa faraja hii, kujitoa mwenyewe katika kufanikisha matunda ya imani, kuamsha wasiotaka kufanya kazi, kuwatia moyo waliokata tamaa, kuwafariji wenye upendo na kukamilisha ndani ya kila mmoja kwamba nenda kawashe moto, kachome kila kitu. Nitamaliza maisha yangu ya hapa duniani kwa furaha kama nitapewa faraja hii, kujitoa mwenyewe katika kufanikisha matunda ya imani, kuwaamsha wasiofanya kazi, kuwatia moyo waliokata tamaa, kuwafariji wenye upendo na kukamilisha ndani ya kila mmoja kwamba nenda kawashe moto, kachome kila kitu. Mtakatifu Gaspari katika ujumbe wake anatualika kabla hatujamaliza maisha hapa duniani, tumalize kwa furaha tukiwa tumeishi katika msingi wa mambo makuu matano. Jambo la kwanza, Mtakatifu Gaspari anasema ni kufanikisha matunda ya imani. Mtakatifu Agustino wa Hippo anapozungumzia imani anasema, faith is to believe what you cannot see, but the rewards of faith is to see what you believe. Haya ni maneno ya Mtakatifu Agustino wa Hippo akimaanisha kwamba imani ni kuamini kile kitu tusichoweza kukiona katika macho yetu ya kawaida, na zawadi ya hiyo imani ni kuona kile tunachokiamini. Ndio maana hata waraka kwa Waebrania sura ya 11 aya kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hivyo shauku ya Mtakatifu Gaspari aliwafanya watu wawe na imani. Ndio maana hata katika historia yake alipotoka uhamishoni alitumwa kwenda kufufua imani kwa watu ambao wamekata tamaa kwa wakati ule, kwa sababu wakati ule ulikuwa ni uvamizi wa Napoleon. Kwa hiyo kipindi kile Ukristo watu imani yao ilidhoofika kwa sababu ya utawala wa Napoleon. Hivyo Mtakatifu Gaspari alitumwa kwenda kufufua hiyo imani. Na pili anasema kuamsha wasiofanya kazi. Kufanya kazi ni Mungu mwenyewe anatuamuru kufanya kazi, kwani katika uumbaji Mungu mwenyewe alimweka mtu katika bustani ya Eden ili ailime na kuitunza. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 16. Ndio maana hata Mtume Paulo kwa waraka wake wa pili kwa Wathesalonike sura ya 3 aya 10 hadi aya 12 anakemea na kuonya katika jina la Bwana Yesu Kristo watu wafanye kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Hivyo ndugu zangu, yatupasa kuwa na bidii katika kufanya kazi. Tatu, Mtakatifu Gaspari anasema kuwatia moyo waliokata tamaa. Mtakatifu Gaspari anatualika kuwatia moyo waliokata tamaa, kwani ndugu zangu, kukata tamaa ni kuona kama Mungu amekuacha katika hali unayopitia. Ndio maana hata waraka wa pili kwa Wathesalonike sura ya 3 aya 13 anasema, lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema. Na jambo la nne ambalo Mtakatifu Gaspari anazungumzia anasema kuwafariji wenye upendo. Mtakatifu Gaspari anatamani pia kuwafariji wenye upendo, kwani upendo ni kupenda kitu kisichopendeka. Kwa fadhila ya upendo inatualika kuwapokea watu kwa namna na jinsi walivyo. Rejea waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 13 aya ya kwanza hadi aya ya 8. Hivyo Mtakatifu Gaspari anatamani sana awafariji wenye upendo na aendelee kuwatia moyo ili wazidi kuonesha upendo kwa wengine. Na jambo la mwisho ambalo Mtakatifu Gaspari anatusisitizia siku hii ya leo, anasema ili kabla hatujafa hapa duniani Anatusisitiza kukamilisha ndani ya kila mmoja akawashe moto kwa kuchoma kila kitu. Mtakatifu Gaspari anatualika kila mtu kutambua na kujua vitu vinavyotutenganisha na upendo wa Mungu, kwa kuwa dhambi ni machukizo kwa Mungu, hasa kwa kuyaishi matendo ya mwili. Rejea waraka kwa Galatia sura ya 5 aya 19 hadi aya ya 21. Hayo ndo mambo ambayo Mtakatifu Gaspari anatualika tuyachome na kuyateketeza kwa upendo wa Mungu. Hivyo leo Mtakatifu Gaspari anatualika na kutukumbusha kuishi misingi hiyo kabla hatujamaliza maisha hapa duniani, na wakati utakapofika tuweze kufa katika hali ya furaha. Itukuzwe damu ya Kristo. Aliyekuletea tafakari hii ni Frateri Moses Faustine Mitanda, frateri wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu.